Sana. Kitu ambacho kimetuleta hapa Doto leo ni maneno ambayo yanasemwa mtaani kwamba sasa hivi Dogo Rema kama umemtenga hivi, sasa hivi una base na wale wasanii wengine wale.
Ngoja nikwambie, huyu ndo kioo cha jamii kikubwa aliwafanya mpaka wale wakaonekana. Kwa hiyo tayari kashavuka, ni level yake kubwa. Kama anaitwa hadi kwenye mapambano ya Yanga Day wapi huko, anakutana na watu wakubwa, tayari ukashavuka, ni msanii mkubwa. Tunachoangalia tunasubiri show tu zije kubwa. Kwani show haziji, zinakuja sana za watu fudenke. Sasa show mtu anakwambia mlio, wakati mimi mlio ninao mfukoni hapa. Eh? Kwa hiyo mimi nakukatia simu, jipange tena. Siongei chochote. Wewe utalongea moyoni, wewe ongea tu huko. Sio atapotea, atafanya nini? Wewe mwenyewe umepotea. Unaonekana kwa hiyo kelele zako za kwenye simu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo twende na wakati, twende na muda.
Hapo hapo kwenye Yanga Day nakumbuka kama kumbukumbu zangu haziko vizuri, utanikumbusha pia. Hatukuona show ya Dogo Rema kwenye Yanga Day.
Mimi ndo nilichelewa. Ndio maana ukiona mmanagement msanii inabidi uwe na mtu tena mwingine management. Mimi nina kazi nyingi. Mimi nilitumiwa message ile sijui tangu asubuhi kusoma sijui. Nikaja kuiona saa 6 mchana naanza kuposti vitu vyangu. Kumbe aliambiwa apande tangu saa 5 asubuhi. Huyu ndo alikuwa mfunguzi, yule ndo mwanzilishi. Kwa hiyo siwezi kulaumu. Ni mimi mwenyewe management yangu. Sawa.
Mm.
Unajua yale ndo baadaye anakushusha na kutia umaskini. Kwa sababu utashindwa kuyaendesha.
Mm.
Kwa sababu wewe kazi yako, narudia tena, maisha kama manati.
Mm.
Kazi yako ni ya kuvutika na kurudi.
Mm. Mm.
Kuvutika na kurudi. Inakuwaje leo umevutika umepata kidogo kile cha kuvutika afu ukarudi ukafunga maskini?
Mm.
Je, kesho utavutika tena? Ndio maana wasanii wengi unaona wana drop kwa sababu wakishapata kidogo, wakipata masponsa, maduka, biashara, sijui nini.
Mm. Magari makubwa.
Acha magari kawaida tu, vitu vya magari.
Mm.
Hata wewe unaona hapo unapoteseka.
Mm.
Tena labda nikwambie, maskini ndio wanaongoza kwa kununua magari yenye hela. Leo labda nikwambie, maskini ndio wanaongoza kwa kununua magari yenye hela nyingi.
Mm. Yenye hela.
Kwa sababu waoga na maisha na ndoto zao walizojiwekea. Ndio unajua maskini akishasema leo nitanunua laba ya lung'ombe na tandamti ya kupigwa na jua, lazima anunue.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Hakuna namna, lazima eh.
Hakuna namna. Lakini mtu yoyote mwenye kuwa nazo siku nyingi hawezi akafikiria si nataka gari zuri, kwa sababu si anazo, muda wote atanunua.
Mm. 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 Mm.
Lakini maskini ndio ogopa kupishana nao na magari mazuri. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Unajua maskini ni watu wakorofi sana katika kutafuta njia za kimaisha.
Mm.
Yaani wanaona kama vile wanaachwa nyuma, lakini wao ndio wanaongoza kwenda kununua vitu vya kifahari. Ikumbuke hiyo nakwambia.
Mm.
Kwa hiyo sasa maskini wewe mzoee.
Pesa kidogo tu, maisha makubwa.
Si umeelewa? Kwa hiyo mzoee.
Mm.
Unaona hata mimi ni maskini. Na maskini kweli, lakini unaniona.
Mm.
Lakini msomi mwenye riziki ya kila siku hawezi kuvaa hivi.
Mm.
Si yaani wakivaa hivyo tayari ushamjua ana pesa.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kuvaa hivi. Lakini mimi ni maskini, nataka nijulikane nina nini?
Eh, na hela.
Ninacho. Si unanielewa?
Kwa hiyo unajiweka smart.
Kwa hiyo lazima nijiweke confidential.
Eh, eh.
You know confidential? Si unanielewa? Kwa hiyo tambueni hii darasa ninakupeni.
Nakuelewa vizuri.
Watu wengi wanajuaga udoto ana elimu, sijui nini, lakini nina vitu vya kuongea vikakufanya vikakuingia.
Mm, mm. Kabisa kabisa. Elimu dunia tunaita.
Mimi ni maskini, lakini angalia nilivyovaa.
Mm.
Namshinda mwenye riziki. Si unanielewa?
Mm.
Confidential.
Confidential yangu. Sababu ni muoga na maisha, nataka wewe unishtuke.
Eh, kabisa.
Lakini mwenye riziki hawezi kuvaa hivi. Wewe utamwona anacho utamsumbua.
Mm.
Si unanielewa jamani, nyinyi wana habari?
Kabisa. Ndo mojawapo bosi wako Issa Tambu pia naye anavaga kawaida kabisa.
Kumbe una akili. Yule sasa hela yake na vitu vingi na vitu hivi.
Mm. Vitata.
Mashetani, roho mbaya, hataki mtu awe nacho kama yeye.
Mm. Mm. Mm.
Si unanielewa? Yaani leo ya yule Issa Tambui na vitu vitatu. Mashetani wengi. Wana habari bwana, mnapenda kuchambua mguu. Sasa mimi si mkubwa, mguu ushapambana sana. Sasa mguu wangu na Wabina upi una nafuu? Angalieni Wabina mwanahabari. Kaonyesha laba haraka haraka.
Kwani mimi kwani
Laba ya jioni hiyo.
Laba 10
niliwaibia
Laba ya jioni hiyo.
ya 7,000
Uhuru na Nyamwezi. Laba ya Uhuru na Nyamwezi hiyo.
ya bei ya jioni.
Bei ya jioni. Dada, habari zenu?
Ngoja basi kwa sababu ametuaga
Mbona utulizi tunakunywa nini? Mimi nakunywa kahawa, inayo coffee. You know coffee? Wewe unapopendelea, mimi unavyoona afya yangu na umri huu unakunywa coffee ya namna gani?
wewe tengeneza mbona unaona itakuvutia wewe.
Bina,
Sababu
Coffee ya aina gani?
Bina, Bina, umevaa laba za bei ya jioni.
unachomwambia hata elewe.
Lung'ombe na tandamti. Yaani kuna labda ukivaa tunajua lung'ombe na tandamti.
Ah, dada njoo mwambie bei ya hii raba. Njoo nitumwambie.
Kuna labda tu mtu akivaa unajua lung'ombe na tandamti.
Kwa hiyo hii.
Cheki gundi naanza kutoka kabla hata haijavaliwa.
Kwa hapo nimefanyaje? Hapo simevaliwa Doto.
Lung'ombe na tandamti hiyo hamna kitu.
Ila Doto hajawahi kunikubali.
Ah.
Hivi Doto unajua mimi. Kwani hutaki kunikubali Doto?
Nitakukubali ukatoe fake life. Wewe kama mtu fudenke.
Watu unaweza ukamkuta nayo muuza vitunguu.
Huyu kama mtu fudenke fake life.
Kwa mimi na fake life Doto.
Wewe kama Roja. Roja muongo, wote nimemaliza mji wangu Madale.
Wewe.
Roja wapi mji Madale? Sema ndo unaanza kupeleka matofali Madale.
Lakini sasa
Roja mwanangu sana mjue. Mimi amjuagi. Mimi Roja nimeanza blani huyo. Blani huyo pia. Roja mimi mwanangu sana. Namkubali sana. Na ndio maana Roja interview yake akujaga mwenyewe peke yake.
Nataki mambo mengi kabisa kabisa.
Hataki mambo mengi.
Lakini mimi na fake maisha.
Ah wewe. Sasa mtu unajua kabisa labda yako tandamti na lung'ombe italishtua roho. Labda ya jioni hiyo. Washaonyeshwa watu 30, wewe wa 36 ndio unaipitia. Bwana nina hichi cha mwisho. Sasa labda hiyo ina yaani hiyo labda yaani yule mtu anapoingia tu ofisini saa 10 tandamti na lung'ombe ishakutana na watu kama 300 macho yake.
Ila Doto. Mbona mnajizumu sana kaka? Kwanza kunirusha mtandaoni kaka. Sema katika maisha yangu mimi na Doto yamekuwa maisha furaha sana. Ni mshikaji ambaye kila tunapokutana naye ananicharua.
Wewe mwanangu sana bina.
Yes, lakini
Ulikuwa same vipi kuja kunichukulia habari? Matokeo yake nimekuwa kwa mimi umri wangu kama niseme tajiri. Kwa sababu kuna mtu anasema nifike kama nilivyofika Doto.
kweli kabisa.
Basi. Sasa kwa nini nisijione naweza?
Kweli kabisa. Kwa leo hii tumekuwa watu ambao tunasapotiana.
Nyumbani naitwa Mdingi, baba, majina yote.
Na hapa nimekuja kumsupport kwenye kazi yake, hela yake ndogo, lakini sina namna. Kwa sababu ni mwanangu, nitafanyaje?
Unasemaje? Rudia tena.
Analialia sana.
Rudia tena.
Nimesema nimekuja kukusupport.
Ngoja, unasemaga kampuni, unasema nini? Unasema nini? Meneja, vitu vyote ni mimi katika wanahabari. Ah, endelea na ile kauli yako. Kwanza mimi nicheke. Inabidi nicheke kwa sababu nina muoni wa imani. Meneja, vitu vyote mimi kwa.